Dilemma.
Paulo akafika mahali anasema
It came to a point, Paul said
katika Warumi sura ya 7:18,
in the book of Romans chapter 7 verse 8, it says openly
anasema wazi, kutaka nataka,
that to wish I do,
kutenda sipati.
but doing that I cannot.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Shetani amembananisha kwenye engo
Satan has cornered someone.
kwamba ni marufuku.
That is not possible.
Marufuku
That is not possible.
uwe submissive enough kwa Mungu wako.
That is impossible for you to become submissive to your God.
Ujitoe kwa Mungu wako.
That commit yourself completely to your God.
Haiwezekani.
That is impossible.
Haiwezekani.
That is impossible.
Na shetani anajua wazi.
And Satan knows openly
Msingi huu ndo msingi pia imara katika Ukristo.
that this is the foundation of Christianity.
Submission and commitment to God.
Kujitoa na kujiweka moja kwa moja kwa Mungu.
Anafahamu na hawezi kukuruhusu.
He knows it. He cannot allow you.
Inua mikono yako miwili juu
Lift your two hands up
na usimame kwa miguu yako.
and stand.
Sema, Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
nimeamua kujitoa kwako
I decide to commit myself to you forever and forever.
milele na milele. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sema, nitajitoa kwa Mungu wala shetani hatanizuia.
I'll give myself to God. Satan cannot stop me.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Have a seat. Hili ni jambo la pili
This is the second point
ambalo shetani hawezi kuruhusu ulifanye.
that Satan cannot allow you to do.
To have a total submission to God.
Kujitoa moja kwa moja kwa Mungu wako.
To have a total commitment to God.
Kujiweka moja kwa moja kwa Mungu wako.
Hawezi kukuruhusu.
Cannot allow you.
Wangapi tangu siku ya leo watakuwa submissive enough?
How many people will become submissive enough before their God?
Si kwa kanisa, kwa Mungu wako.
Not to church, to their God.
Kwa Mungu.
To God.
Zamani tulikuwa najitoa sasa maisha yangu kutumiwa na movu, sikutaki mimi, usinicheleweshe na mambo ya dunia. Oyoyo, napambana na movu, maisha yangu kutumiwa na movu, sikubali mimi, usinicheleweshe na mambo ya dunia. Oyoyo, napambana na movu. Barikiwe sana wewe. Nimejitoa kikamilifu. Ha! Niko tayari wakati unaofaa
I'm ready at the appointed time.
na wakati usiofaa.
I'm ready at an appointed time.
Sitaki kupigiwa magoti.
I don't like people to kneel to me.
Naichuchumilia mende ya thawabu.
I tremble before the crowd of value.
Nimejitoa kwa Mungu na kazi yake.
I've given myself to God and His word.
Nimeamua kweli kweli.
I've completely made a decision.
Wakinipongeza asante.
If they congratulate me, thank you.
Wakinitia moyo asante.
If they encourage me, I say thank you.
Wakiacha wabaki na asante zao.
If they stop, that's fine too.
Lakini nimejitoa maisha yangu.
But I decided in my life,
Nitamtumikia Mungu wa Ibrahimu.
I shall serve God of Abraham.
Yoshua akasimama akawaambia watu, chagueni hivi leo.
I know that for people. You know, decide today.
Yoshua akawaambia watu, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Joshua told people, decide today. Who shall you serve?
Chagueni hivi leo mtakayekuwa karibu naye.
Decide today. Who shall be near you?
Lakini mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu, rikobra kateseke, mimi na nyumba yangu.
But I and my house, I and my house, my house and I, my house and I.
Wangapi wamekubali kujitoa kwa Bwana?
How many of them give themselves to Jesus?
Hey, Masaya Raba.
Hey.
Hey.
Amen.
Haya baba baseke.
Amen.
Sikubali mimi usinipelekeshe na mambo ya dunia. Oh yeah. Ay. Unaamua kuwa committed kwa Mungu wako.
Unajitoa moja kwa moja kwa Mungu wako.
Unajitoa asubuhi,
You give yourself in the morning.
unajitoa mchana, ndio utafika mahali tumbo lako halitakusumbua.
You surrender in the afternoon. It comes to a point people know
Kama mnaniona nakonda, acha nikonde, lakini nimeamua kujitoa kwa Bwana.
when you see me becoming thin, I've decided.
Oh, mnaniona katika hali yoyote, acheni mnione hivyo, lakini nimejitoa kwa Bwana.
You just see me the way I am, but I've surrendered to God.
Allow you
Shetani hata kuruhusu
to be committed,
ili kujitoa,
to have a total submission to your God.
Kujitoa kabisa kabisa kwa Mungu wako.
Kuna watu wako ndani ya Kristo, mguu mmoja ndani, mguu mwingine.
Some people are in Christ, one leg in, one leg out.
Hawajui waamue nini, hawajui waache.
They don't know what to decide and what not to decide.
Amua leo kusema najitoa sasa.
You must decide now.
Wakinicheka wacheke, lakini najitoa.
If they laugh at me, okay, but I give myself.
Najitoa maisha yangu.
I give myself.
Najitoa maisha yangu.
I give my life.
Najitoa maisha yangu.
I give my life.
Asubuhi mimi ni wa Bwana.
In the morning, I'm the Lord.
Mchana mimi ni wa Bwana.
Afternoon, I'm the Lord.
Jioni mimi ni wa Bwana.
Evening, I'm the Lord.
Usiku mimi ni wa Bwana.
Night, I'm the Lord.
Mimi si wa Bwana asubuhi peke yake.
I'm not the Lord in the morning, Lord.
Asubuhi, mchana, jioni, usiku, sehemu yoyote, mimi ni wa Bwana.
In the morning, afternoon, evening, night, anytime, I belong to God. Oh yeah.
Najitoa maisha yangu kutumiwa na Mungu.
Jitoa sasa maisha yangu kutumiwa na Mungu, sikubali mimi.
Eh,
Toa sasa maisha yangu kutumiwa na Mungu, sikubali mimi.
eh.
Usinicheleweshe na mambo yako, Yesu yu karibu kuchukua kanisa lake. Toa sasa maisha yangu kutumiwa na Mungu, sikubali mimi. Najitoa sasa maisha yangu kutumiwa na Mungu, sikubali mimi. Cheleweshe na mambo yako, Yesu yu karibu kuchukua kanisa lake. Najitoa sasa maisha
Mbona siwasikii?